Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Ni kipindi kizuri tunaporudi mbele yako Baba. Tusamehe makosa yetu, lakini pia inua neno lako katika watu wanaolisikiliza liweze kujenga maisha bora ya sasa na yale yajayo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Somo letu la leo, mada yetu itazungumzia kwamba hatari ya kucheza na dhambi. Ndio somo letu la leo. Habari tunayoenda kuzungumza ni hii hapa kwamba hatari ya kucheza na dhambi. Watu wengi sana wamezoea maisha ya kucheza na dhambi, lakini mtu akicheza na dhambi atapata madhara gani? Yapo madhara ya kiroho, yapo madhara ya kiafya, yapo madhara ya hatima ya maisha yake ya sasa na yale yajayo. Katika vichache tulivyoviorodhesha hapa lakini kabla sijaenda mbali, mimi ni Mishael Sebutege na niko pamoja na mwenzangu.
Nami ni Kaija Robert.
Hatari ya kucheza na dhambi ni kubwa kwa sababu dhambi huanza kuonekana ndogo. Hiyo ni moja kabisa. Dhambi inaonekana kama ni kitu kidogo kiasi kwamba mtu akikukosea, akikufanyia makosa fulani, analiona hata ukiumia, yeye analiona tu ni jambo la kawaida. Lakini huweza kumtawala mtu pole pole. Mtu anaanza dhambi taratibu, baadaye inamgeuza kuwa mtumwa. Biblia inaonyesha kwamba kucheza na dhambi vinaweza kumfikisha kwenye mshahara wenyewe wa dhambi. Dhambi ina mshahara wake, na mshahara wa dhambi bila shaka ni mauti. Baadhi ya hatari ya kwanza ni hii hapa. Kwanza ni kumtenganisha mtu na Mungu. Dhambi inaweza kukutenganisha na Mungu, inaweza kukufarakanisha na ndugu zako na familia yako. Dhambi inaweza kufanya moyo wako kuwa mgumu, inaweza kupunguza uwezo wako wa kujitawala au wa kuitambua kwamba ni mbaya. Dhambi humfanya mtu kuwa mtumwa wa mazoea mabaya. Dhambi hupunguza nguvu ya maombi na ukuaji wa kiroho, huleta huzuni, hatia, hata na aibu. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Dhambi huharibu tabia na ushuhuda wa Mkristo. Inakufanya uwe na dhambi inakufanya kuwa mtu wa kuogopwa katika jamii. Lakini sio hivyo tu, dhambi huasili familia na watu wanaozunguka familia yako. Dhambi inaweza kukufikisha mbali zaidi. Ndio maana katika Biblia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 14 hadi la 15 inasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Lakini pia ukiendelea, Mungu hawezi kumjaribu mwanadamu, lakini dhambi inakuwa ndani ya mtu kuanzia tamaa inayoendelea, baadaye itazaa mauti. Itazaa mauti kabisa. Ndio maana kitabu cha Methali sura ya 14 fungu la 12 inasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ulianza ukiona ni njia ya kufurahisha, unakunywa pombe unaona ni kitu kidogo, unatukanana unaona ni kitu kidogo, unazini unaona ni kitu kidogo, unafanya kitu unaona ni kitu kidogo, lakini hatima yake ni kwamba ni njia ya mauti. Lakini pia tukiendelea mbele kidogo katika kitabu cha Warumi sura ya 6 fungu la 23, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inazaa, dhambi inazaa, na dhambi kama inazaa, inazaa nini? Inazaa mauti. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 fungu la 11, Biblia inasemaje? Tukiangalia pale Mhubiri sura ya 8 fungu la 11, sijui mwenzangu anaweza kusoma ili tuone.
Hapa maandiko yanasema, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya binadamu huthibitika ndani yao ili kutenda mabaya.
Ndio. Aha. Asante, komea hapo kwanza. Kwa sababu, hebu rudia fungu hilo tusikie vizuri.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi,
Aha, kwa sababu aliyeenda kuiba ameona ameiba akarudi salama. Aliyeenda kuzini akaenda kuzini akarudi salama. Aliyeenda kuchonganisha watu amechonganisha akarudi salama. Aliyefanya uhuni fulani ameufanya karudi salama. Sasa anaona kwamba kumbe ni mchezo wa kuendeleza.
hivyo mioyo ya wanadamu huthibitika ndani yao ili kutenda mabaya.
Ehe. Aha. Hey, yani anasema kwamba kwani mbona nilifanya imekuwaje? Mimi na fulani tulienda tulirudi salama. Tumenunua gari, tumeiba, tumenunua gari. Si hapa. Si nimenunua kiwanja, si hiki hapa.
Mm.
Sasa tatizo liko wapi? Kiasi kwamba unapomkemea mtu dhambi, anakuona wewe ndo mwoga, wewe ndo unaleta uungano sio kuwa na maana. Wakati mwingine anasema kwamba wewe Ukristo wenu mimi unaupeleka kule bwana. Maisha ni lazima upige huku na kule.
Mm.
Lakini Biblia inasemaje katika kitabu cha Kutoka 23 fungu la 2? Hebu amalizia hapo chini kidogo tusikie.
Anasema ijapokuwa mwenye dhambi atafanya maovu mara 100 akazidisha siku zake
Ehe, kumbe mwovu si mara moja tu, anaweza kafanya hata mara ngapi? Mara 100.
mara
Alafu
lakini haitakuwa heri kwa waovu, wala hatazidisha siku zake, ni kama kivuli.
Sawa kabisa. Inaonekana kwamba siku za mwovu zitakuwa kama kivuli, hazitafanikiwa hata kama tafanya mara 100, lakini itaonekana kwamba mwisho wa dhambi ni mauti, bado ni vile vile. Kitabu cha Kutoka 23 fungu la 2 panasemaje? Ili tuone ni jinsi gani watu wanaweza kuchezea dhambi na baadaye kabisa maisha yakaja kuwa mabaya na ya kutia aibu. Tumeorozesha hapo nyuma sifa mbaya za dhambi kwamba itavuruga familia, itakutenganisha na marafiki, itakutenganisha na Mungu, vitu vibaya sana vitafanyika pale. Hebu soma.
Kitabu cha Kutoka 23 fungu la 2, maandiko yanasema usiandamane na mkutano kutenda uovu.
Usiandamane na mkutano, hata kama mkutano wote umejipanga kutenda uovu, tafadhali usiandamane nao.
Yeah.
Ndiyo, endelea.
Wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na walio wengi kutenda upotovu.
Unajua, katika maisha ya wanadamu mara nyingi sana wakiona watu wengi wako katika upande mbaya au wanashabikia jambo, na wengine wanaingia tu kwa kushabikia, hata maelezo na maana halisi hujui, lakini kwa kuwa umeona na wengine wanafanya hivyo, na wewe unajichanganyamo.
Mm.
Lakini kama kuna jambo ambalo mtu hatakiwi kushabikia ni ubaya.
Kweli.
Yeah.
Usishabikie ubaya, usishabikie maovu. Unaona watu labda wanampiga mtu, huulizi hufanyeje, unasema kumbe mnasema ameiba. Hauna ushuhuda, haujathibitisha, hajakuibia, hajafanya jambo lolote, na wewe unaingiamo. Serikali itakaposimama na kuanza kufuatilia, anza kusema nini mkuta wanampiga, ina maana gani hiyo?
Kweli kweli.
Wewe umejidumbukiza tu hivyo hivyo tu, kwa sababu vijana mara nyingi wao wanaishi kwa kuishi maisha ya mkumbo.
Mm.
Unakuta mtu anafanya jambo kwa sababu nimeona vijana wenzangu wanavuta bangi, wamekaa pale kijiweni na mimi nikajichanganya nao. Hapana, hatutakiwi kuichezea dhambi. Kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini nacho ni tabia yetu, ni akili zetu, ni mwenendo wetu, ni sifa yetu. Hivyo ni vitu ambavyo hutakiwi kuchezea.
Yeah.
Usivichezee, kwa sababu ukivipoteza unavinunua wapi? Utanunua wapi sifa ukiipoteza? Utanunua wapi akili ukiiharibu?
Mm.
Utanunua wapi tabia ukiifanya iharibike? Utanunua wapi maadili ukishayaporomosha yakaharibika? Katika maisha ya neno la Mungu tunaona baadhi ya watu waliochezea dhambi, si ndio?
Ndio.
Watu waliochezea dhambi. Yupo bwana mmoja alikuwa pale Kapernaumu kipindi cha Yesu. Yule baba alipenda maisha ya anasa. Tutasoma habari zake baadaye. Dhambi limkumba, akakumbwa na maovu, akakumbwa na dhambi, akaingia mpaka kaburi, kwenye mapango, akaanza kuwa nakula maiti za watu, akawa mwehu, akili zake zikaharibika kabisa. Lakini nini kilikuwa chanzo cha mambo hayo?
Ni kwa sababu huyu mtu alianza maisha ya kuichezea dhambi, akizania kwamba ni kitu ambacho unaweza ukafanya kwa muda fulani na kukiacha kwa muda fulani, lakini dhambi haiombi taraka. Nataka niwaambie kwa kweli kabisa, vitu vyote vinaweza vikakubali kuachana na wewe, lakini kamwe dhambi haiwezi kuomba taraka. Ikikushika, ikishakaa na wewe, haiwezi kukuomba kwamba jamani, tumechezeana sasa tumechokana, hebu upite kwako nipite kwangu. Dhambi haiombi taraka. Hebu tukiangalia huyu bwana aligeuka kuwa mweu kabisa, lakini ilitokana na nini? Neno la Mungu linatuambia kwamba,
Tukiwakumbusha kwamba habari za mtu huyo zimeandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la
unaweza kusoma kidogo.
Yes, maandiko anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagarashi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo chafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja zile pingu. Siku zote aliishi makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Mnasikia huyu mtu alikuwa na hali mbaya sana. Anajikatakata kwa mawe, amefungwa kwa minyororo, ni wa kupiga kelele muda wote. Hii hali ilisababishwa na nini?
Ndiyo.
Sikiliza neno la Mungu linasema katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 181, panasema kwamba siri ya sababu ya mateso yaliyokuwa yamemfanya mtu huyu kuwa kioja cha kuogopesha machoni pa rafiki zake na kuwa mzigo kwake ilikuwa katika maisha yake mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye alijipatia maisha ya namna hii. Alikuwa ametekwa na anasa za dhambi, na alikuwa amefikiria kuyafanya maisha yawe ya burudani kubwa. Hakuota kwamba angeleta hofu kwa ulimwengu na fadhaa kwa jamaa yake mwenyewe. Alizizania tofauti kabisa. Alitumainia kwamba maisha yake yangekuwa ya raha pasipo hatia, lakini wakati akiwa katika njia hiyo ielekeayo chini, miguu yake ikashuka ghafla. Kukosa kiasi na kufanya upuuzi vilipotosha tabia yake njema ya asili, na shetani akamtawala kikamilifu. Majuto ya kujutia hatia yalikuja yakiwa yamechelewa.
Kwa kweli.
Unaona kweli huyu mtu alizania kwamba maisha ni kitu ambacho unaweza ukaacha kwa muda na kukirudia baadaye. Lakini sio. Maisha yaligeuka kuwa mabaya sana wakati alipotaka kutoa mhanga utajiri na anasa. Wakati alipotaka kutoa mhanga utajiri na anasa ili kupata tena utu wake uliokuwa umepotea, alikuwa hana msaada katika himaya ya yule mwovu. Alikuwa amejiweka mwenyewe katika viwanja vya adui, na shetani alikuwa amejipatia umiliki wote wa fahamu zake. Mjaribu alikuwa amemvutia kwa maonyesho ya kuvutia, lakini pindi mhanga yule alipokuwa amefika tayari katika himaya ya shetani, hakuwa na msaada katika ukatili wake, na hakuwa na msaada wowote katika ukatili wake. Neno la Mungu linatuambia kwamba akawa katika hatari wakati alipojiliwa na hasira yake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wote wanaosalimu amri katika uovu. Anasa zinazowavuta mwanzoni huishia katika giza lisilo na tumaini au wazimu wa uharibifu. Hii ni hatari ya mtu ambaye anachezea maisha yake. Mtu anachezea maisha, anachezea dhambi taratibu, akizania kwamba baadaye kwamba ataweza kutoka kwa wakati anaotaka. Na hivi ndivyo watu wanajikuta katika ngome ya Ibilisi.
Kweli.
Maisha yao Maneno yao, tabia zao, familia zao na hatima ya maisha yao inageuka mzigo kwa jamii. Watu wengi wapo hapa duniani, familia zao, waliowazaa, walioana nao, hawana tumaini lao isipokuwa wanawabeba kama mzigo, kwa sababu ni watu wasioweza kuleta tumaini hata tone moja katika familia. Yaani watu wengine duniani wanabebwa kama mzigo. Tuko pamoja? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu hawa watu maisha yao wameyaharibu, wameyafanya yawe mabaya mpaka kila kitu. Lakini walifikiria, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa mbaya. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa katili. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa ni mtu wa kutupwa. Lakini kadri mtu anavyojizoeza uovu, anapoteza thamani yake katika watu. Ndugu zangu, napenda wewe unayetusikiliza asubuhi ya leo uweze kuelewa maana ya kuhatarisha afya yako ya kucheza na dhambi. Watu wengine wanacheza kwa kukorofishana, wanachezeana kwa kuambizana maneno mabaya, lakini vitatengeneza chuki ambayo itafikia katika mauaji.
Ni kweli.
Watu wengine wanaanza kucheza, mabinti na vijana wanaandikiana tu message, vinaishiana katika kubuniana, na alafu wamekutana wakabebeshana mimba, lakini asubuhi kijana anakataa mtoto.
Imagine.
Na wazazi wanakataa mtoto, na binti anafukuzwa shule, anashindwa aelewe wapi, lakini vilianzia katika mchezo.
Na maisha yanaishia kuwa giza.
Yanakuwa giza, huna tumaini.
Kwa kweli.
Unaamua mtoto unamtupa. Wewe unamtupa. Ni mtoto ambaye hana hatia, hana dhambi. Lakini imetokana na nini? Kipindi cha huduma ya Kristo miongoni mwa watu kulikuwa na cha kujishughulisha sana ufalme wa giza. Watu labda ni yaseme kwa machache, kipindi cha Kristo watu walikuwa wamejiachia katika mikono ya shetani.
Kweli.
Na kinafanana na kipindi cha leo. Watu wa kipindi cha Yesu walikuwa hawafanyi chochote kupingana na nguvu za giza. Yaani mtu kama mapepo yanamtawala anajisikia kana kwamba ni haki. Ndio maana hata siku hizi unakutana na watu anakuambia kwamba mimi nina mapepo. Yaani mimi huwa ninashangaa sana. Unaona watu wanajitamkia kabisa kwamba mimi nina mapepo. Hafanyi chochote cha kupingana na mapepo.
Ameridhika na hali hiyo.
Ameridhika na hali hiyo. Kila Sabato, kila Jumapili, kila kwenye maombi, yeye ni wa kuombewa na mapepo. Hayo mapepo kwa nini unayafuga? Kwa nini unayafuga? Yesu wakati anafukuza mapepo ndani ya watu, alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya. Kwa nini watu hao wasiwe na imani na msimamo thabiti wa kupinga na kupambana na mapepo? Kwa nini waruhusu shetani kuwa na maskani ndani ya mioyo yao?
Kweli.
Tunaposoma katika kitabu cha Luka, natuambia kwamba pepo mbaya anapofukuzwa ndani ya mtu huenda kuzunguka sehemu sio na maji.
Ndiyo.
Anazunguka sehemu sio na maji. Baadaye akikosa sehemu ya kutulia anasema sasa nitarudi katika nyumba yangu ile ya zamani. Na akija anakuta nyumba imesafishwa, iko vizuri, imetengamaa, kila kitu kiko sawa. Alafu anasema acha na mimi kusudi nisije nikafukuzwa tena, nirudi. Anakuja na mapepo wengine 7 wanaomzidi ubaya. Alafu hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi ya ilivyokuwa awali. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu watu wengi hata wale wanaoingia makanisani hawana nguvu hata kidogo ya kupingana na shetani. Wanasubiri wokovu na ukombozi kutoka kwa mchungaji, kwa bishopu, kwa sijui mchungaji gani, kiongozi gani wa dini ambaye atamuinua amuweke sehemu salama, wakati yeye mwenyewe anajipeleka katika hali ya hatari. Hata Mungu wa mbinguni anaweza vyote, lakini hawezi kuokoa mtu asiyetaka kumwamini.
Kweli.
Kweli.
Hawezi kabisa. Hawezi. Zambi ni kitu kinachoua, kinaweza kuingia ndani ya familia yako, kinamharibu mtoto wako, kinaharibu mke wako, kinaharibu mume wako, lakini hamuwezi mkafanya jambo lolote kwa kumtetea kama yeye hayuko tayari kuokoka.
Mpaka kabla yeye hajaiyali kuachana na hali hiyo.
Ataendelea kuwa hivyo. Kila mtu huru, kila mtu yu huru kuchagua mamlaka ya kumtawala.
Sio hapa duniani kwamba uko huru, labda nataka niongozwe na rais fulani, niongozwe na mwenyekiti fulani. Hapana, hawana maana hiyo. Lakini kwenye akili zako, akili yako ni ikulu yako. Chagua nani anakuongoza. Nani atakuongoza? Hakuna watu ambao wameshushwa chini sana, hakuna ambao wametiwa aibu sana, isipokuwa ili kwamba waweze kupata isipokuwa ili kwamba waweze kupata ukombozi katika Kristo. Yule aliyepagawa katika kuomba aliweza kutamka maneno ya shetani tu, lakini bado ombi la moyo wake ambalo halikutamkwa lilisikiwa. Unaona? Kwa sababu alihitaji kupona, lakini alipomlilia Kristo, shetani ndo akajitanguliza, sauti ya shetani ndio ikatoka nje. Lakini Mungu mwenye kuangalia ndani ya moyo aliona kilio cha moyo wake, na bila shaka alimjibu, alimfuata, alimsaidia.
Kumbe nia yake ilikuwa ni kuita msaada, Bwana Yesu niokoe.
Ndiyo kabisa.
Alafu shetani akamtangulia akapiga kelele kwamba wewe Yesu umekuja kutuangamiza na siku zetu bado. Kumbe Yesu yeye akajua ya kwamba japokuwa shetani amemtangulia kupiga kelele, lakini nia yake ilikuwa ni kuitisha msaada.
Mbarikiwe sana. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kuna watu walichezea dhambi. Kuna watu walichezea dhambi. Wafalme wa Pili sura ya 2 fungu la 23 na 24.
Hapa
Neno la Mungu linasemaje?
Ya kitabu cha Wafalme wa Pili hapa maandiko yanasema hivi.
Ndio.
Hawa kweli walichezea dhambi. Akakwea, huyu ni nabii Elisha.
Ndio.
Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Asante sana. Unaona hawa vijana walikuwa kwenye mizaha yao, wanakaa kijiweni, wanaona mzee wa Mungu mwenyewe anapanda, wakaanza we kipara, we kipara. Akasema hawa watoto walilelewa wapi? Hawa watoto wasiokuwa na nidhamu. Hawa watoto wanaotukana hata mtu anayepita hajawagusa, hajafanyaje, wao kazi yao ni kutukana. Hawa si ni mzigo duniani?
Kweli.
Aliposema wao ni mzigo duniani, asema aibu madubu na yaje ya walalo. Siku hiyo wazazi wao waliomboleza.
Kwa kweli.
Waliomboleza kwa sababu vijana hao walikuwa na mizaha ya kucheza na dhambi. Ndugu zangu, niwaambie wazi kwamba kipo kifo cha aibu. Hawa wazazi walipopata hizi taarifa walijisikiaje kwamba hawa watoto wetu kwa nini wamekufa? Wamemtukana mzee.
Na kumbe hii dhihaka ilikuwa si hata na Mungu walikuwa wamewahi kusikia kisa cha Elia kwamba alipaa mbinguni. Mambo hayo wakayapuuza, wakayachukulia uongo tu. Walipomuona nabii aliyechukua nafasi yake, wakamwambia na wewe paa basi. Paa wewe mwenye upaa, kama watu wa Mungu wanapaa na wewe paa.
Paa tuone. Hiyo dhihaka ya hali ya juu sana.
Unaona ya kwamba walimdhihaki mtu wa Mungu, wakadhihaki neno la Mungu, bado matokeo yangewapata tu.
Basi katika watu waliochezea dhambi tunamuona pia Kaini. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 fungu la 7 inatuonyesha nini? Dhambi iliendelea kumsihisihi Kaini, lakini Kaini hakufanya jitihada yoyote ya kupingana na dhambi, bali aliiona dhambi kama rafiki, lakini hakujua kwamba ni ina sumu zaidi ya nyoka. Hebu soma Mwanzo 4 fungu la 7 panasemaje?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Walakini naomba msikilize wasikilizaji kwamba dhambi ipo inakuotea, alafu inakutamani.
Imagine.
Inakutamani, yani inakumezea mate.
Walakini yapasa uishinde.
Yeye hakufanya chochote kile cha kuishinda, japokuwa ilikuwa inatafuna midomo ikimumezea mate. Vijana wengi wakijiangalia, ugali umeingia vizuri, Wali wamekula wameshiba, mboga na matunda wamekula, wanapendeza, wamenawili, lakini wakiangalia hapa hawajui kwamba dhambi na wamezea mate. Wengine nataka iwafanye wezi waje waangukie katika mikono ya dhambi. Wengine nataka urembo wao wautumie katika uzinzi. Wengine anataka familia nzuri tu ya baba na mama, awawe ni watu wa kukorofishana. Kuna kitu kinaniumiza kila kukicha, ni vijana ambao unakuta kijana na miaka 35, lakini ukimuuliza kwamba umeshaachana na wanaume wangapi, umeshaachana na wanawake wangapi, unakuta mwingine ni wawili, wengine watatu, wengine watano, na yule aliye naye hayuko tayari kuishi naye.
Imagine.
Unaona shetani anavyochezea maisha ya vijana. Yaani unakuja kufika uzeeni wa miaka 60, miaka 50, unajuana na wanawake zaidi ya kama 50 hivyo hivyo miaka ulionayo. Unaona wengine wanazidi pale. Wanakuwa kama yule mwanamke Msamaria anasema kwamba nilikuwa na wanaume watano na niliye naye. Yesu akamwambia ulikuwa nao watano na uliye naye sasa sio wanani? Sio wako.
Sio wako.
Tunatakiwa kuwa na mazumuni maalum ya kwa nini tunajenga, kwa nini tunaweka wanawake ndani ya nyumba, kwa nini nimemkubalia kijana au mume wangu. Sio kwamba tunaelewana, lakini wengine jeuri, hawataki kuelewana, hawataki kufanyaje. Kaini alipuuzia maagizo ya Mungu japo yalikuwa wazi na rahisi. Namba 2, alijua vizuri sawasawa, alijua vizuri kwa hali sawasawa na Abeli maagizo ya zabihu. Lakini yeye akaamua kupeleka ile ambayo sio. Alipuuza maonyo na kufanya kuwa moyo wake kuwa mkaidi. 4, hakuna uonevu aliofanyiwa katika uchaguzi wake, aliamua mwenyewe, alikuwa amechagua hivyo. Na kama Kaini anaenda kuangamia ni uchaguzi wake.
Yaani aliamua kutenda lililo rahisi kwake badala ya kufanya lililoagizwa.
Na si kwamba lilikuwa rahisi zaidi, kwa sababu ndugu, zingatia kwamba mazao aliyoyaleta na mifugo ilikuwepo, ilikuwa sio kwenda kutafuta.
Ni kweli.
Madhabahu alikubali kujenga kama wengine, lakini kufika kipindi cha huduma akafanya tofauti. Tukiangalia ndani ya maandiko matakatifu, watu wengine waliofanya vibaya ni watu wa Sodoma na Gomora. Unaweza kutusomea Ezekieli 16 fungu la 49, tukienda kwa haraka haraka ili tuje tufike sehemu ambayo tunahitaji.
Kitabu cha Nabii Ezekieli
Sura ya 16:49. Ni jinsi gani?
sura ya 16.
Ndiyo.
Aha.
Watu hawa kabla hawajatusomea, watu hawa Mungu aliwabariki, walineemeka, walipata faida nyingi sana, lakini je, walizitumiaje? Soma tusikie ndugu.
Hapa maandiko anasema, tazama uovu wa umbo lako Sodoma
Ndio. Umbo
ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa.
Kiburi
Hayo yalikuwa ndani yake, hayo ndiyo akamharibu.
Tuko pamoja kwamba tuache kiburi. Tusome hayo mawili yaliyo kwamba ni mafanikio na kushiba chakula.
Na kushiba chakula.
Mungu akikupa chakula amekuharibu?
Hapana.
Mungu akikupa chakula amekufanyia vibaya?
Hapana kabisa.
Ukishiba, ukila chakula usilambe, ukala ukashiba, umeharibiwa?
Hakuna.
Wapo watu wengi ambao wakifanikiwa kinakuwa chanzo chao cha kifo.
Ni kweli kweli.
Wengine kama wangekuwa na njaa wangekubali kulala wanaomba. Si ndio? Kama wangefanya kazi, wangesoma lakini wasipate kazi. Sasa Mungu anashindwa hata kujua awafanyeje wanadamu. Akiwapa mafanikio ndio wanamwacha.
Ni kweli.
Wakishiba ndio kiburi kinapanda. Watu wa Sodoma na Gomora hivyo ndivyo walivyofanya. Walineemeka kwa mali bila kuchoka. Watu wa Sodoma, Sodoma ilikuwa kama bustani ya Eden. Watu wa Sodoma mwaka mzima ulikuwa ni wa anasa. Walichoka kidogo, walifanya kazi kidogo, wakapata mafanikio makubwa sana. Lakini mioyo yao ikawa migumu zaidi. Kadri mafanikio yalivyoongezeka ndivyo uovu ulivyotawala ndani ya mioyo yao. Wapo watu ambao Mungu anabariki, anawapa amani, anawapa kuelewana, anawapa nini, alafu wanaanza kuiga michezo ya waovu. Wanaiga michezo ya waovu. Vijana ndo wanaanza kutoka kidogo, Wanaanza kunywa pombe, wanaanza kuonja. Wengine wamekuwa walevi kwa kuwa na marafiki wabaya. Wengine wamekuwa wazambi kwa sababu ya kutazama picha mbaya. Wengine wamekuwa wahalifu kwa sababu ya kukaa pamoja na wanaoongea maneno ya ukatili. Utajiri na anasa na mafanikio viligeuka kuwa kitu kama kilevi ndani ya vichwa vya watu wa Sodoma. Na ndipo wakaharibika, wakageuka wazinzi, wakageuka watu wasiojali, wakageuka watu wazihaka, wakageuka wanafiki, wakageuka watu wasiojali maonyo na mashauri ya Mungu. Hiki kilifikia hatua mbaya kabisa ya kusababisha mji mzima uangamie. Hata wa malaika wa Mungu walipoingia katika mji wa Sodoma walitamani hata kulala nao.
Imagine.
Walitamani hata kulala nao. Mpaka Lutu akaamua kuwapa binti zake ambao walikuwa hawajua, akasema hamna, hawa mabinti zako achana nao, sisi tunataka hao wageni. Watu wasiopenda na wageni, watu wasio wanao walizini mpaka wakapitiliza kwa sababu ya zihaka. Wazee na vijana wakawa kama vitoto vidogo vilivyodeka sana. Akili ziliondoka, upumbavu ulijaa ndani ya vichwa vyao, maadili yalipotoka, mioyo ukawa mkaidi. Sodoma ulikuwa uwanja wa vicheko na zihaka. Jamani, haya maneno yanatisha sana.
Kweli.
Sodoma iligeuka kuwa uwanja wa vicheko, ikageuka kuwa sehemu ya zihaka. Dini ya Ibrahimu ilijulikana vizuri sana katika mji wa Sodoma, lakini walipuuzia watu wanaoiamini dini hiyo. Mapenzi ya Mungu waliyaifahamu vizuri sana watu wa Sodoma, lakini walikubali kuwa wakaidi na wasiojali. Kila mwali wa nuru uliowamulikia waliupuuzia kwa mbali na kuupinga. Unaona, upuuzi wowote unaoweza kufanya katika jambo dogo au kubwa utaleta madhara ambayo haukutarajia.
Kwa kweli.
Mwanadamu anaweza kufanya upuuzi, lakini nikwambie kitu ndugu yangu msikilizaji, maisha sio uwanja wa kuchezea, na upuuzi hautakiwi kwa jambo dogo wala kubwa. Tunahitaji umakini.
Ni kweli.
Mungu mwema alitupatia akili, alitupatia uwezo wa kuwaza, wa kufikiri, wa kujua kuhesabu. Ndio maana Daudi yeye akasema kwamba nifundishe kuzihesabu siku zangu. Kwa nini alitaka kuzihesabu? Ni ili azitumie vizuri.
Ni kweli.
Unaona?
Ni kweli.
Yaani mtu wewe hivi pesa ulizonazo unataka uzijue na uzitumie vizuri. Nguvu ulizonazo unazijua mwenyewe. Kwa nini usitaki kuhesabu siku zako? Na mbaya zaidi, kuanzia matajiri mpaka maskini, nani mwenye kutawala siku zake?
Hakuna yeyote.
Unaweza kutusomea Mhubiri sura ya 8 fungu la 8 tuone kwamba mwanadamu kumbe hatawali siku zake.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 na fungu la 8, maandiko yanathibitisha jambo hili kwa maneno haya: hakuna mwenye uwezo juu ya roho yake ili aizuie, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyeuzoea.
Ndiyo. Asante sana. Ina maana hata ufanye namna gani, siku zako haziko katika mikono yako.
Kweli.
Wewe uwe kijana, upandishe mkono, upandishe misuli, ufanyeje? Wapi? Hauwezi ukatishia kifo. Unaona?
Wala kuchichelewesha.
Huwezi ukatishia kifo.
Ndiyo.
Huwezi kukichelewesha, huwezi haiwezi tokea hata kidogo. Nikiwa naelekea sehemu ambayo kwa kuangalia wale waliochezea dhambi, nitamuona mtu mmoja aliyeniumiza sana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 fungu la 20 mpaka 27. Kuna bwana mmoja anaitwa Gehazi. Gehazi alichezea dhambi. Alikuwa na mtu wa Mungu, lakini Gehazi, hebu tusomee hapo kusudi haya maneno tuyasikilize vizuri sana.
Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 na fungu
la 20 utaendelea mpaka 27.
Hapa maandiko yanasema hivi: Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami Asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyoleta?
Ndio.
Kama Bwana ishivyo, mimi nitamfuata mbio, nipokee kitu kwake.
Ehe. Ehe.
Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini mwake akasema, je, ni amani? Akasema, ni amani, bwana wangu amenituma. Ni amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wameingia kutoka mlimani mwa Efraim vijana wawili wa wana wa manabii. Uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
Lakini ametumwa. Ametumwa.
Hapana, amebuni.
Endelea.
Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu wakaondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu hukuenda na wewe hapa alipogeuka yule mtu katika gari akakulaki? Je, huu ni wakati, je, huu ni wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mashamba ya mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi?
Msikiliza hapo.
Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Oho. Unaona? Kitendo cha wizi, kitendo cha uongo, kitendo cha upuuzi kimesababisha ukoma wa Naamani umwandame Gehazi.
Wizi, yeah.
Ni kweli.
Unaona hii habari? Kwa sababu ya kuichezea dhambi. Anaona kwamba anarudi tu, tumempa neema zote hizi, alafu yeye anarudi tu bila kutuachia chochote. Acha nitengeneze njama. Yeye akatengeneza hivyo, lakini kumbe alikuwa hakujua kwamba anahatarisha maisha yake.
Ni kweli.
Ndugu zangu wapendwa, tunapoangalia katika Biblia tunaona Yuda Iskariota, Yuda huyu aliyekaa na Kristo ambaye ni msaliti wake, katika Marko sura ya 14 fungu la 10 na Luka 22 fungu la 3 inatuonyesha ni jinsi gani Yuda hakupenda mafundisho ya Kristo. Japo alikaa na Kristo, lakini alizani kwamba Yesu ni wa kukaa naye milele, hakuna habari yoyote, hakuna kipya. Alipuuzia, akaliona ni jambo la kawaida, lakini matokeo yake ni kwamba Yuda hakula hata zile hela. Hakuna mtu atakayeangamia na mwenye kupoteza muda wake bure kama Yuda. Kwa sababu Yuda alipokea hela.
Ni kweli.
Zile hela wakati wa kumsulubisha Yesu akazitupa. Tuko pamoja? Yuda akajitundika. Hakupata muda wa kukaa na makuhani ili wamshukuru.
Ni kweli.
Yuda hataenda mbinguni. Unaona? Hakuna mtu aliyetumikia hasara kama nani?
Kama Yuda.
Kama Yuda. Ndugu zangu, hiki si kipindi cha kucheza. Hiki si kipindi cha kutengeneza upuuzi. Hiki sio kipindi cha kuwa kila wakati unasema nina mapepo, naomba mniombee. Mapepo hayo pambana nayo yaondoke. Kristo anasikia sauti yako. Si ndio? Acha kucheza na dhambi. Napenda nimkaribishe mwenzangu aongee kidogo kuhusu afya.
Ya kama mlivyozoea katika vipindi vyetu, huwa tunazungumzia mambo ya Injili, tunazungumzia habari za wokovu, alafu pia tunazungumzia na mambo ya afya. Sasa katika dakika chache tulizonazo, nataka nizungumzie kuhusiana na magonjwa yanayosababishwa na hofu, mafadhaiko na huzuni. Hayo ni mambo tunayokabiliana nayo maishani, lakini pia tunapaswa kujua ya kwamba tusipopambana nao yanakuwa na athari katika afya zetu. Hofu, mafadhaiko na huzuni vinaweza kuathiri afya ya binadamu kwa njia nyingi sana, hasa yakidumu kwa muda mrefu. Baadhi ya madhara hayo ni kama yafuatayo. Namba moja, mambo yale matatu: hofu, mafadhaiko na huzuni.
Huongeza shinikizo la damu na hatari ya magonjwa ya moyo. Alafu jambo la pili, sababu zile zilizotajwa juu hudhoofisha kinga ya mwili na hivyo mtu huweza kuugua mara kwa mara mara kinga ya moyo imeathirika. Hofu, huzuni na mfadhaiko pia husababisha kukosa usingizi na usingizi usio na utulivu. Hali hiyo pia inaathiri mwili kwa kiwango fulani. Sababu hizo pia huathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha maumivu ya tumbo, vidonda au kuharisha. Hofu, huzuni na mfadhaiko pia huleta maumivu ya kichwa, misuli na mgongo kutokana na mvutano wa mwili. Hali hiyo pia inaathiri mwili wetu kwa kiwango kikubwa. Sababu zile zile pia huathiri afya ya akili na inaweza kuchangia wasiwasi au depression, hupunguza uwezo wa kufikiri na kukumbuka na kufanya maamuzi magumu. Yaani unapokuwa una hofu ndani yako, unapokuwa una huzuni nyingi na vimedumu kwa muda, unapokuwa na hali ya kufadhaika, hali hiyo hupunguza uwezo wa kufikiri, kukumbuka na kufanya maamuzi magumu. Athari nyingine inayosababishwa na sababu zile ni kuathiri hamu ya chakula, ambapo wengine hula kupita kiasi na wengine kupoteza hamu ya chakula kabisa. Yaani ile hali ya hofu, hali ya kufadhaika kupita kiasi, hali ya huzuni ya kupita kiasi inaweza kufanya mtu ale na asishibe au asiweze kula kabisa. Athari nyingine huongeza hatari ya kisukari, hasa kwa watu walio katika hatari kwa sababu ya mabadiliko ya homoni za zinazosababishwa na mfadhaiko. Alafu athari nyingine namba 10, sababu zile tatu zilizotajwa huathiri mahusiano na utendaji kazini au shule au kupunguza umakini na uvumilivu. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana na magonjwa hayo, yatupasa kutenda mambo kama 6 au 7 yafuatayo. Jambo la kwanza, tunapaswa kumtumainia Mungu. Jambo la pili, tunapaswa kujizoweza kufikiria vizuri. Jambo la tatu, tunapaswa kula vizuri. Jambo la nne, tunapaswa kujizoweza kunia mema. Na jambo la tano, tunapaswa kujizoweza kufumbia macho yanayotukera. Maishani yapo mengi yanayotukera, tunapaswa kujizoweza kuyafumbia macho. Alafu jambo la sita ni kujizoweza kuwatakia wengine mema. Na jambo la saba, tunatakiwa kula machungwa mara nyingi. Kama tukitenda mambo hayo saba, tutakabiliana na athari za mfadhaiko, hofu na huzuni.